Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Wadaku anasema kwamba hivi Harmonize kampanini kwamba hivi Kajala kampanini kaka yetu.
Harmonize kwamba kapewa nini?
Anasema kwa wewe na ile hasara je itakuwaje?
Ile ni TATTOO.
Kulikuwa na TATTOO pia hasara.
Kwa sio kwa amechora sita tu.
Sasa Harmonize basi atakuwa ni mzee wa matatu. Mimi sijawahi kuiona hiyo hasara hiyo.
Kwa maana yake atakuwa na TATTOO ya Mondi, kuna TATTOO ya Sara kama ipo kweli. Sijawahi kuiona lakini ila nahisi itakuwepo. So,
Kama wadaku wanasema ipo, mimi sijawahi kuiona lakini sio mtaalamu sana wa kuchunguza watu.
Chunguza mwili wa watu sababu na TATTOO, Harmonize ana TATTOO nyingi sana. Ukianza kuzichunguza mpaka kizunguzungu.
Huyu hapa anasema kwamba hiyo Kajala, hiyo K ambayo kaichora Harmonize akiachana ataifanya iwe Konde Boy.
Hiyo kero ichola Harmonize.
Akiachana itakuwa ni Konde Boy. Kasa kwamba uzuri kawa mjanja, ameandika kwa ufupi. Ila hata kama hii kwamba ili hata wakiachana hashindwi kumalizia kwamba hashindwi kumalizia Kambale. Eti kaichora kwa kifupi. Ili hata wakiachana hashindwi kuimalizia Kambale.
Kwa maana yake akaita Kambale. Hata kaandika tu hata Konde Boy tu hivyo hivyo.
Hapa sasa kwamba Konde Boy yupo tayari hata kula mavi. Ili mradi tu trend. Ili mradi tu trend. Jamani haya mambo.
Watu wana mambo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mtaachana tu. Hizi ndo roho mbaya, roho za kichawi hizi.
Kwa nini sasa yani? Kwa nini uombee wenzako aachane ili weje sasa yani? Kajala aachane ili Harmonize aende wapi? Mbona sio fresh? Kuombeana dua mbaya hizo mbovu.
Kweli kabisa. Huyu hapa anasema kwamba na wakati huo utakuwa umekonda kwa kijiba cha roho mbaya, maana unachukua muda mwingi sana kufikiria vitu visivyokuhusu, utasubiri sana kuachana.
Unakuwa unaombea wenzako aachane. Utakuwa yani hiyo anasema kama wakifikia tu kuachana kina Harmonize basi watakuwa wameshakonda vibaya sana kwa sababu ya chuki na wivu.
Unaona, huyu hapa akasema kwamba tukioga naomba tusugue masikio vizuri. Jamani, eti watu wetu wameona eti sikio la
Ni chafu. Watu wana mambo.
jamani, ila hii dunia hii.
Kwa hapo nahisi nani aliyemshawishi mwenzie kuchora TATTOO? Inaweza kuwa ni Harmonize.
Yeah, Harmonize kwa sababu yeye sindano inaonekana amedata sana kwa mtoto.
Kwamba tuchore TATTOO.
Alafu Harmonize Yesu unajua ndo kazoea matatu malini.
Lakini ya, unajua afu mwanaume akisema afu kiangalia kwa kipindi hiki ndo kamsaidia saidia vitu vingi vingi, lazima akubali. Yaani asivi Kajala anachoambiwa na Harmonize, yaani asiweza akapinga chochote. Sasa hivi nakwambia leo tunaenda Kariakoo vifua wazi wote. Yes, sasa baby acha. Anasema okay twende. Yaani sasa hivi ila kwa sababu yaani sasa hivi unajua yani
Tunaenda kwenye kuivua wazi.
unajua kuna kipindi ambacho unamkuta mtu unamuokoa mtu kwenye shida, anakusamia sema da, yani mshikaji huyu kanitoa sehemu mbaya sana, nilikuwa kwenye shida.
Nasema rafiki wa kweli ni yule ambaye anakutoa kwenye shida.
Sasa unajikuta huyu hapo amekuwa wote, afu akakutana na changamoto kama hizi, alafu Harmonize kasimama yani kama baba akamtetea vitu tofauti tofauti, anamsaidia maisha nini, pesa kama zile zote, anakula bata, asiye anaheshimika kwamba ni ana mpenzi, vitu kama vile. Kwa lazima asiwe atamsikiliza mpenzi wake anachokitaka. Nataka leo tushinde njaa, mnakula mpaka kesho. Sema sasa jamani, mimi sijazoea na madonda ya tumbo. Acha kama kula uone kama hatujaishia hapa. Kwa lazima asikilize maneno ya mume wake. Heshima.
Da, ila jamani ni hatari mno.
Ni hatari sana. Ni kipindi ambacho yani Asivi Kajala ataambiwa chochote atasikiliza kutoka kwa Harmonize. Kila kitu atasikiliza kwa makini.
Ipo tayari.
Yupo tayari, anampenda. Kwa hata hizi TATTOO anamwambia nataka tuchole TATTOO, kila mtu achole, mimi nitachora hapa na utachora sehemu yako. Au unasemaje? Hamna shida, yani hamna shida kabisa. Tena mwambie aje asimchore TATTOO sasa hivi tu aje tuchole. Kwa hiyo unaona hivyo anajua umuhimu wake sasa hivi.
Kwa sababu anajua umuhimu wake mambo.
Lakini baadaye anakuja labda ndo atasema je, sasa nikaja tukaachana itakuwaje sasa? Na maneno ya bongo walivyo. Vipi ile TATTOO utafuta? So unajua akishaachana tena.
Unasema kwamba I say. Anasema hivi na mimi naweza penda litoto la mtu hadi kuchora TATTOO. Mbona naona huku wangu atanifukuza.
Nani?
Kwamba eti kwamba mbona mimi naona huku wangu atanifukuza.
Anamuona nani?
Yaani kwamba kuchora TATTOO.
Okay.
Akishachora matatu.
Kama hivi na mimi naweza nikapenda litoto la mtu hadi nikaliambia tuchore TATTOO au nitaishia kufukuzwa.
Chore TATTOO. Hapo inategemeana na uzito.
Huyu anasema kwamba jamani tuwape miezi mingapi? Miezi mingapi jamani?
Nini tena?
Nini tena?
Ndo nyie mlisababisha hadi ndoa ya Isma ikavunjika nyie. Tunawapa miezi miwili tu nyie. Hamtafika popote. Na kweli maskini wa Mungu miezi miwili ikawa imetimia.
Huyu hapa anasema kwamba sema wa jamaa wana utoto mwingi sana. Hiyo sio pete.
Hiyo ina TATTOO sio pete.
TATTOO sio pete. Kumbe wao wanaona kwamba ile kitu haitoshi.
Kwa sababu unajua heshima kidogo, heshima ni pete.
Ila kweli eti heshima ni
Yaani kwa mwanamke kama ni wachumba nini, pete kidogo kwamba amemvesha pete ya uchumba.
hivi kuko pale sio kwamba Kajala kaaminishwa na Konde Boy 100%.
Kwamba nakupenda. Hizo TATTOO hizo ndogo ndogo hizo, hizo anafuta tu.
Kama kitu kidogo sana.
Hiyo H anaweza kaandika hata H baba Kajala kishaachana, au kaandika hata Hamisi. Yaani akaandika tu jina lolote tu, hata Halima, kwa hii H inamaanisha Halima, mtoto wa dada yangu. Yaani zile hazina nguvu sana. Zile TATTOO kitu cha kawaida. Lakini kama pete kidogo, ndio maana kuna wanawake wanalia, mimi pete yani maana yake yani anapata uhakika fulani kwamba mimi nitaolewa muda sio mrefu, ipo siku.
Kumbe kuolewa kwa wanawake ni sifa kubwa.
Sana sana sana. Yani ndio heshima. Yani pete kwa kutamsha pete hivi. Ndio maana Lulu walikuwa wanamtania sana. Pete imefisha vunja kidole, mara imekuaje, lakini mwisho wa siku mtoto watu kabarikiwa, siku imefika, wameweza kutimiza kile kitu ambacho wanakusudia watu kwa muda mrefu sana.
Kweli.
Kwa hiyo manake huyu hapa anasema kwamba hivi huo ni utoto kuchora matatu, walikuwa wanatakiwa waweke wapige waweke nanili pete kabisa, amvishe pete kidogo, hapo ingeleta uzito mkubwa sana tofauti na hizo TATTOO ndogo.
Na kuaminisha Wabongo.
Watu wengi wangeamini kwa
Lakini asivi pete pia zinaonekana kama hazina thamani fulani hivi. Sio unaona kama nali Suti Kibega akamvalisha Wolper siku moja, siku ya pili ikatupwa chooni.
nani? Yeah. Alafu tukashangaa. Yani afu pete kabisa, yani mtu kaita pete na watu na walikuwepo na watu wakubwa.
Hivi kwani ukishavalisha pete manake amwachane eti?
Maana yake si mchumba wako yule, yani itabidi ufanye hivi, yani umtreat sasa kama mke wako, yani mke wako mtarajiwa, mshamvisha pete. Yani kuwa na mpenzi, ndio maana kuna mpenzi na mchumba.
Lakini kuachana mnaachana.
Na inaweza mkaachana, inaweza katokea kabisa ikafikia hatua mkaachana, lakini mtu anayemaanisha kabisa mkishafikia hatua kumvisha pete, huyu ni mchumba wangu, basi waga kuachana huwa hakupo. Ndio maana kwamba kuna mwingine mdada anaweza kwambia mimi sina mpenzi nina mchumba. Mwingine sina mchumba nina mpenzi. Kwa maana kuna tofauti hizo mbili, mchumba na mpenzi. Kwa
Sema sasa hivi sasa watu wengi kwenye uchumba hatupiti.
hatupiti sasa hivi ni moja kwa moja yani. Kwa hiyo ukishapata tu mwanamke weka ndani.
Umeweka ndani.
Kwa ndo mkishaachana mkienda kuomba ushauri hata kwa mashehe, mkienda kwa
Nyie ni wa nani sasa?
nyie mlianzia katika uchumba? Hapana, sisi tulikutana hivi na hivi. Unaona sasa? Zamani sisi tulikuwa tunakaa kwenye uchumba miaka 10, miaka 8, baadaye tunakuja tunaoana.
Sema zamani si walikuwa wafi mapema. Unajua sisi tunafukuzana pia na kifo.
Kwa lazima unafukuzia nisije nikakuta huu mwaka nisiumalize, alafu na mimi nisubiri mambo ya uchumba. Mwanamke wenyewe inabidi nioe mapema. Of course.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.